Huu wa pili Imwero iwake umeme. Mwezi huu wa pili. Imwero oye! Tarehe 28 mwezi huu wa pili Imwero nitakuja kuwasha umeme mwenyewe. Watakuwa na magenge manne. Watakuwa na magenge manne. Genge la kwanza litakwenda Nyarukoma A kupeleka umeme kwenye kitongoji cha Nyarukoma A. Genge la pili linakwenda Nyarukoma B kupeleka umeme kwenye kitongoji cha Nyarukoma B. Mnitegereke nunge ndamane Kisukuma. Genge la tatu litakwenda Imwero A kupeleka umeme kwenye kitongoji cha Imwero A. Genge la nne ambalo ndio la mwisho litapeleka umeme kwenye kitongoji cha Imwero B. Kwa hiyo tukipeleka umeme kwenye kitongoji cha Nyarukoma A, Nyarukoma B, Imwero A na Imwero B, ndio sasa Imwero imepata umeme. Sipendi na sitaruhusu kuruka kitongoji cha aina yoyote. Nipeleka makofi shiroro. Imwero oye! Ango mkanichagura. Hangenageta mutoni pamao. Haya mwaweja. Kwa hiyo ndugu zangu niwaombe sana. Tarehe 28 nawaomba sana, hakuna kubakiza kitongoji. Na ndugu zangu, tutakuwa tumeshatoka Muranda. Tunatoa umeme Muranda. Jana wameleta nguzo na leo wanaleta nguzo. Tunatoa Muranda kuleta mpaka hapa. Na kama ambavyo nimesema, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Ukishaingia kwenye kitongoji ni kaya kwa kaya na nyumba kwa nyumba. Kwa sababu wana Imwero mna nyumba nzuri na mimi nimeziona nyingine hizo hapo, hizo ndio nyumba nzuri. Nataka zote nyumba zienee umeme, wananchi mlipie. Imwero oye! Nyumba ninazotaka mimi za kwanza zianziwe kupeleka umeme ni nyumba za makuti, ni nyumba za matembe, ni nyumba za borongo, lero nyumba za masamba. Imwero oye! Ili mradi mtu unalala humo, ni marufuku kuruka nyumba. Wananzengo nyie lipieni. Nikuombe sana mwenyekiti wa kijiji, wataanza kuingia hapa kuanzia tarehe 13 mwezi huu. Wakishaingia hapa, wewe kazi yako ni moja, hakikisha hawatoki kwenye kijiji chako, na watatakiwa kuripoti kwa mwenyekiti wa kijiji saa 2:30 asubuhi kwamba tupo na tunafanya kazi, ili tarehe 28 nije niwashe umeme mwenyewe. Kwa hiyo niwahamasishe wachimbaji wadogo, tumieni sasa umeme huu unaokuja kwa ajili ya uchimbaji wenu kuwa na tija, uwe na faida, mlipe kodi stahiki, kwa sababu uchimbaji wenu sasa utaboreka zaidi. Kwa hiyo tusitumie kuwasha taa peke yake. Imwero oye! Hilo nimeona niwaambie wachimbaji wenzangu. Lakini ndugu zangu, najua wananchi wa Imwero mnajenga madarasa kwa nguvu zenu. Nilipokuja hapa wakati ule nilikuta kuna darasa wanafunzi wameweka miti kama mabanda, lakini leo nimeambiwa wameshajenga madarasa yameshafika usawa wa lenta. Naomba niwapongeze sana, tujipigie makofi na vigelegele. Hongereni sana kwa juhudi zenu.